Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ni mojawapo ya mageti katika stendi kuu ya mkoa wa Tabora hapa manispaa ya Tabora. Kamati ya fedha na utawala inajiridhisha.
Hivi hivi bwana. Yaani wameishalipia saa ngapi?
Wamelipia saa ngapi?
Risiti hana hapa.
Eh?
Asubuhi.
Asubuhi.
Kwa hiyo akilipa asubuhi mpaka jioni.
Sasa asubuhi wanafanya shangazi.
Hapana.
Ah, eh?
Hapana, akilipa asubuhi, akienda akirudi analipa tena.
Eh.
Sasa kwa nini amepita?
Sasa yuko wapi sasa hivi?
Tena ukapita nyuma yangu tu wewe. Mtoto tena balaa namna hii jamani.
Ah, sasa huo unaona sasa? Unajua hapa tunataka watu ambao ni waaminifu.
Sawa sawa sawa.
Sasa nani mnakuja hapa tena huyu mtu nani anapita hivi hivi? Maana yake ni na ni wangapi wanapita sasa kwa siku?
Huyu kapita tena, kapita nyuma yangu. Kapita nyuma yangu. Unajua ni
Sasa nyuma yako wapi? Wewe si ndio ambaye uko hapa stendi?
Okay. Lakini sheria, mtu ambaye anaingia alipe 200, tumpe tiketi. Akitoka anafika tiketi tunaichana, ndio sheria ya geti.
Sasa ndio nasema hujafanya kwa huyu. Ndio pointi ya wajumbe wote hapa.
Kasoro kubwa alikuwa nyuma yangu. Kasoro kubwa ni
Sasa mtu ambaye anapita bila kulipa faini yake inakuwa vipi?
faini yake tumepangia alipe risiti.
Hela hiyo.
Vuta ni kuvute, mawio mpaka machweo. Hapa inatafutwa shilingi, mapato ya ndani ya halmashauri hii.
Ile ni huduma mojawapo. Hii dhima ya hii stendi ni manispaa, sio ya mwenye gari peke yake. Yeye kweli ameleta, unasikia, yeye ameleta gari atoe huduma, lakini kuratibu hii stendi dhima iko kwenye manispaa. Unaona, lolote litakayotokea mwenye dhima ni manispaa. Kesho tutawajibika.
Juhudi za makusanyo za watumishi hawa wachache waaminifu ndio haswa zinazoleta matokeo makubwa ambayo kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Tabora, Mchumi Joseph Kashushura, anaeleza.
Kwa hiyo hapa kuna mageti matatu. Kuna mageti kwa upande wa kuingilia, alafu kuna upande wa kutokea, alafu kuna geti dogo kule kwa ajili ya kwenda kule Maliwatoni. Kwa sababu ili stendi iwe na discipline, lazima yani watu wasiwe tu wanapita ovyo ovyo na kuja kukaa tu na kupumzika huko. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima stendi iwe na uzio na mtu anayekuja humu aje kwa shughuli maalum. Kama ni abiria basi atapita kwa ajili ya kusafiri, na kama kuna mtu ambaye anakuja kwa shughuli yoyote basi anatakiwa kulipia. Kwa hiyo rate ambayo tunaitumia hapa ni shilingi 200 kwa watu ambao wanakuja kutumia stendi au watu ambao wanasindikiza nani abiria. Lakini abiria kama abiria yeye ni kuonyesha tu tiketi na kwenda kupanda basi lake na kuondoka. Kwa kifupi hapa gharama ya uwekezaji ni almost kwa nani zote ni 26 million ambayo yuko sasa kwenye BOQ. Bado hatuja utilize yote mpaka hivi sasa. Lakini BOQs na kila kitu ilikuwa inaonyesha kwamba ni 26 point something million. Kuna changamoto moja kubwa sana hapa mheshimiwa mstahiki meya na wajumbe kwamba stendi hii haina eneo la kupumzika abiria. Sasa ni challenge ambayo tayari tumekwishaanza kuiaddress. Kwanza tumetenga fedha kwa ajili ya kutako hilo swala na tayari tuna michoro kwa ajili ya kujenga hilo jengo la abiria kupumzika. Na michoro ipo hapa, mnaweza kuwa mnaiona. Michoro iko hapa kwa ajili ya hizo sheds. Lakini pia kumekuwa kuna mafanikio makubwa sana toka uwekezaji huu hapa umefanyika. Kwa mfano kwa sasa hivi kwa wiki moja, yani kwa kila wiki tunapata wastani wakati ya milioni 4.5 mpaka milioni 5 kwa wiki. Hiyo pesa tunayoipata haiendi kwenye mifuko ya watumishi, ni pesa ambayo inakwenda kutoa huduma nyingine kwa watoto wa hawa watu na kutoa huduma nyingine za kijamii. Kwa hiyo tumepanua wigo sasa wa mapato kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora, kwa sababu kwa average tunapata sasa ni kati ya milioni 20, yani ni 18.5 mpaka 20 million kwa mwezi.
Hapo sawa.
Kwa hiyo ni chanzo ambacho hatukuwa nacho, lakini sasa hivi tunacho na ni chanzo ambacho ni very potential kwa halmashauri ya manispaa ya Tabora.
Tuko nacho.
Na kitu kingine tu niwaeleze kwamba baadhi ya watumishi wa halmashauri tumekuwa tukija hapa kila siku saa 11:30 asubuhi kuweza kushirikiana na maofisa wengine ambao tumewaweka hapa kufanya monitoring ya jinsi ambavyo abiria wanapita, kuna challenges zipi, ni wapi pa kuboresha na kitu kama hicho.
Kwa sababu hapa ukija saa 12 kasoro na kuendelea, kuna chaos kubwa sana hapa. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana, tunakuja kwa alfajiri, lakini pia na kuanzia saa 1 za usiku mpaka saa 2, saa 3. Tunaangalia tu performance ya mradi kwamba inaendaje na wapi tuboreshe.
Katika maelezo yake mchumi ni kwamba pesa zinazopatikana hapa zinakwenda kwenye majukumu mengine ya kimaendeleo. Mfano wa matumizi haya ni ukarabati wa machinjio ya manispaa ya Tabora. Kamati ya fedha na utawala bado inaendelea na ukaguzi wa miradi mbalimbali inayotekelezwa katika manispaa ya Tabora, zikiwamo sekta za afya, miundombinu, elimu na nyinginezo. Kwa niaba ya Rukungu TZ, mimi ni Christian Edward.